Shukuru kwamba Mamlaka ya Mapato imeleta hii fursa ya elimu kwa walipa kodi, jambo ambalo ni jema sana, na hasa katika haya maeneo mapya ya transfer pricing na e-filing. Kwa upande wa transfer pricing, kwa kweli hilo ni jambo ambalo tuseme mamlaka imechelewa sana kuleta mafunzo kwa walipa kodi, na walipa kodi wengi sana wamekuwa wakistruggle on their own bila mafunzo, na tukijua kwamba ni wachache katika nchi hii ambao wana deal na multinationals. Wengi ni makampuni hapa nchini, kwa hiyo hawana uzoefu sana na mambo ya biashara za kimataifa. Ni makampuni machache ambayo yana huo uzoefu. Kwa hata masuala ya transfer pricing yamekuwa ni mageni, na wengi wameishia kutozwa faini nyingi kwa sababu ya kutokuzingatia mahitaji ya sheria. Sasa kwa hatua hii ya Mamlaka ya Mapato kuleta haya mafunzo itasaidia sana uelewa na pengine kuwaondoa walipa kodi katika wasiwasi na kuendelea kufanya mambo kwa kubahatisha. Lakini upande wa e-filing kwa kweli ni maendeleo makubwa na ni maboresho makubwa. Ikisimamiwa vizuri inasaidia sana kurahisisha ulipaji wa kodi na bila usumbufu, kwa sababu sasa utafanya mambo mwenyewe ofisini bila kuonana uso kwa uso na afisa wa kodi. Kabla ya hapo ilikuwa unaenda kule unasumbuliwa, unaambiwa fanya hiki, unaambiwa fanya hiki, lakini sasa hivi unafanya kila kitu na kimaliza mwenyewe. Lakini bado hata huu mfumo una changamoto, na ndio maana mafunzo ni muhimu yafanyike. Watu wanahangaika, hawapati majawabu, wakati mwingine anafikia mpaka muda wa kufaili anachelewa kwa sababu bado mfumo una changamoto. Lakini mamlaka inajitahidi sana ku address hizo changamoto, na naamini katika mafunzo ya leo walipa kodi watatoka na uelewa zaidi, na pengine hizo changamoto watakuwa wamesaidiwa kiasi cha kutosha. Wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi, kodi stahiki, lakini yale mahusiano ndio kwa kweli yalikuwa mabaya. Ilikuwa ni matumizi ya mabavu na kutokuzingatia sheria, lakini sasa hivi mwelekeo unapokwenda unatia matumaini.
Chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuna kila aina ya matumaini makubwa zaidi ya mazingira ya kufanya biashara kuboreka zaidi. Duniani kote serikali zinaendeshwa kwa kodi na tozo mbalimbali. Serikali hazifanyi biashara. Kwa hiyo serikali ina jukumu moja kubwa kwa walipa kodi, ni kuwalea, kushirikiana nao ili mwisho wa siku waweze kuwa na ufanisi zaidi kwenye shughuli zao, na wakisha kuwa na ufanisi mkubwa zaidi, productivity na efficiency kapanda, maana yake watakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kulipa kodi.
Tunayo spiriti kwamba tukusanye kodi ambazo ni stahiki ya serikali, na tunatambua kwa hakika kwamba riba na adhabu ni gharama kwa biashara. Kwa hiyo tunapokutana hapa tunawaelimisha wenzetu ili tuende tuimize hali ya ulipaji kodi kwa hiari kwa kuzingatia matakwa ya sheria. Tunaamini kwamba kulipa gharama hiyo ya riba na adhabu inaongeza gharama ya biashara ambayo si ya lazima, na tunajielekeza zaidi katika maeneo mawili makubwa. Kwanza tunajielekeza kwenye eneo la transfer pricing. Hizi ni bei ambazo mashirika au makampuni yenye mahusiano ya umiliki yanatozana pale ambapo mmoja anapotoa huduma au kuuza bidhaa kwa mwenzake. Sasa kumekuwa na regulations ambazo wamekuwa wakizitumia. Hizi kanuni tulizitunga 2014, lakini kwa sababu ya mabadiliko mbalimbali tumekuwa tukizihuisha. 2018 tulitoa toleo jingine, na leo pia tumeleta hapa toleo la mwaka 2020 kutokana na mabadiliko ambayo yamekuwa yakijitokeza. Lakini eneo lingine ambalo tutalizungumzia kwa kina sana ni la kuwasilisha ritani kwa njia ya kielektroniki. Tulizindua mfumo huu tarehe 6 Agosti 2020, lakini kama mnavyofahamu mfumo nao huwa unapitia hatua kadhaa, na unapoanza kuutumia ndipo unapoweza kugundua kuna changamoto zipi ambazo sasa tunapaswa tukutane na wadau wetu muhimu, tuelekezane ili wanapoutumia basi wasikwazike.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.